Watu wanapokuwa wanaishi kinyume na mpango wa Mungu katika maisha yao, wanabomoa madhabahu ambazo Mungu ameweka katika maisha yao, wanaziharibu. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu cha Wafalme, unaona maneno ya Mungu yanasema Eliya akatengeneza madhabahu ya Mungu iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Akatengeneza madhabahu ya Mungu iliyofanya nini? Iliyoharibika. Kwa kuna kuharibu madhabahu za Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu hizi zinaharibika kutokana na maisha ambayo tunayaishi na mambo ambayo tunakuwa tunayafanya, na hatutakiwi kuacha hivyo. Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama kujenga mahali palipoharibika, mahali palipobomoka, mahali palipotoboka. Ni nani ambaye atasimama na kuziba? Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma tukasema, tukakuta andiko, Mungu anasema akaangalia aone ni nani ambaye atasimama kupajenga mahali palipobomoka, asione mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ndio moja kati ya sifa kubwa ya kizazi chetu tulichokuwa nacho cha dunia hii ya leo tuliyokuwa nayo. Wengi wanaona mabaya, wanaona maafa, wengi wanaona upotovu mkubwa, lakini hakuna mtu ambaye anasimama kufanya nini? Kujenga, kurekebisha, kurudisha, kuhuisha. Hatupo huko. Ila wengi tumekuwa sana ni mafundi wa kunyosha vidole. Ndio kizazi chetu tulipo, hatupo kusimama mahali palipobomoka. Mungu anaangalia ni nani ambaye anasimama kupajenga mahali palipobomoka, haoni. Kwa ni watu wa kulalamika sana, tumekuwa ni watu wa kunyoshea vidole sana. Yule mama fulani mzinzi, sawa, tunakushukuru umeuona huo ufunuo, mama fulani ni mzinzi, tunamsaidiaje sasa mama fulani atoke kwenye uzinzi? Si ndivyo? Kanisa la leo halina nguvu, tunashukuru, ni kweli kanisa la leo halina nguvu. Tufanyaje sasa turudishe nguvu katika kanisa la leo? Jamii yetu imepotoka, ni kweli jamii yetu imepotoka. Tunafanyaje sasa tuirudishe jamii yetu kwenye mstari? Wale watoto wa mama fulani wana tabia mbaya sana, ni kweli wana tabia mbaya sana. Sasa tunafanyaje sasa ili wawe na tabia njema sana? Huko hatufiki. Tunapoishia ni pale kwenye kunyoosha vidole. Ndio maana Mungu anasema nikaangalia nione ni nani atakayesimama kupajenga mahali palipobomoka, nisione mtu. Kanisa leo hili linapotea, hakuna anayesimama kuliweka katika mstari. Jamii yetu inapotea, hakuna anayesimama kuirudisha kwenye mstari. Taifa letu linapotea, hakuna anayesimama kulirudisha kwenye mstari. Na watu ambao Mungu aliwaweka kupajenga mahali palipobomoka ndio sisi. Kwa sisi tusipopajenga mahali palipobomoka, tusitegemee patajengwa na mtu mwingine, kwa sababu wajenzi ndio sisi. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa havieleweki sana. Unakuta wananchi mimi wanawaelewa, mtaani wanawaelewa, wanapolalamikia serikali, viongozi, mimi wanawaelewa. Sawa, kwa sababu kwao wale ndio wanaoendesha nchi. Lakini kweli ya Mungu tunaijua kwamba sisi ndio tunaoendesha nchi, si ndivyo? Tukasoma na andiko linasema kwamba watu wangu niliowaita kwa jina langu, si ndivyo? Wakijinyenyekeza wakaacha njia zao mbaya, si ndivyo? Hasemi viongozi wa serikali, hasemi viongozi wa nchi, hasemi wafalme, hasemi marais, hasemi mawaziri, si ndivyo? Hasemi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hasemi ongelea, anasema watu wangu niliowaita kwa jina langu, si ndivyo? Kwa sisi ndio tukijinyenyekeza, tukaziacha njia zetu, tukatubu, tukamwitia Bwana, anasema atasikia, si ndivyo? Atasamehe maovu yetu, si ndivyo? Anasema ataponya na nchi yetu, si ndivyo? Kumbe nchi inaponywa kwa sababu ya watu wa Mungu wameamua kugeuka, sio kwa sababu ya viongozi wa siasa, watu wa Mungu.